Juzi tulipoanza ziara mkoa wa Mbeya, tulianzia Mbarali. Tumeangalia skimu za Mbarali, wana skimu nzuri sana za umwagiliaji, yaani nzuri mno. Ukienda Kapunga Rice Project, ukienda ile nyingine ya Mbunge, ukienda ile nyingine Madibira, zina ufanisi mkubwa mkubwa mkubwa, na wamenipa mpaka yani rundo la matunda. Lakini rafiki yangu, siwezi kukupa wewe huko huko. Yaani matunda ninayo mengi. Nimepewa. Sasa huko hata matunda hayapo. Au mheshimiwa diwani yako wapi? Haya?
Yapo kwa sababu huko ni mwanzoni, yapo kwenye mashamba kule kwenye mashamba tungefika kule ungerudi na makapu ya manyanya, makebichi.
Huko ni yapo huko. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kama alivyosema mheshimiwa mbunge, alivyosema RC, tunahitaji kuimarisha kilimo cha umwagiliaji. Tunahitaji tukijenge kilimo cha umwagiliaji. Ipo siku mvua haitanyesha, na kwetu huku mvua isiponyesha watu wengi tutakufa. Sasa tumezoea kutegemea mvua. Kwa hiyo katika hali hiyo, kwa sababu kuna siku inaweza ikatokea, lazima tujiandae katika kutumia maji yetu haya yanayopatikana. Kwa hiyo moja ya kitu tunachotakiwa kufanya ni kuwa na skimu za umwagiliaji. Skimu hizi zitatuwezesha katika hili eneo la, mmeniambia ekari ngapi? 60, 64. Na mmeniambia kuna 20 na ngapi sijui hazitumiki. 20. Tukizilima vizuri zina uwezo wa kutoa chakula cha kutosha. Zina uwezo wa kuzalisha mboga mboga za kutosha. Zina uwezo wa kuzalisha matunda. Na hayo matunda tukizalisha, mboga mboga tukizalisha, manake watu wetu wote wana uwezo sasa wakati wote mwaka mzima wakapata mboga, wakapata matunda, wakala vizuri, lishe yao ikaimarika, wakawa na afya nzuri. Lakini zaidi ya hapo tunaweza tukauza, tukapata fedha na watu watakuwa na hela wakati wote. Kwa hiyo mimi ninachowaombeni ni muhimu tukafundishana, maafisa ugani waje waelekeze wananchi kilimo chenye tija, kilimo bora, matumizi bora ya ardhi tuliyo nayo, matumizi bora ya maji. Kwenye programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili ina maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni matumizi bora ya ardhi na maji, ambayo haya tulipewa na Mwenyezi Mungu. Ardhi tunayo, maji tunayo, lazima tutumie vizuri. Eneo la pili ni kuongeza tija, maarifa, zana za kilimo, tunaelewana, namna ya kupanda, tunataka tuwe namna ya kutumia teknolojia nzuri, namna ya kutumia mbegu zilizo bora zenye uwezo wa kuzalisha zaidi, namna ya kutunza mazao mpaka hadi tupate mavuno yale yanayostahili. Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu ni namna ya kupata masoko ya uhakika na kuongeza thamani. Mkifanya hivi itatusaidia. Kazi ya masoko tutawaambia, tutatafuta masoko. Sisi wenyewe ni masoko, maana tunahitaji kula. Ukilima mboga si unauza? Na tukienda pale Mahenge sokoni utauza. Ukienda Mlowo utauza. Lakini tunataka tutafute na masoko kwingine zaidi. Sasa hivi serikali yetu tunajiandaa kuja na ndege kubwa ya mizigo ambayo kazi yake itakuwa ni kuchukua mboga mboga na matunda. Tunataka iwe inatua Songwe hapa, inapakia mzigo wa kutosha, inawapelekea huko Waarabu, inawapelekea watu wa Ulaya, wanakula na wenyewe vitu fresh kama sisi tulivyozoea. Wenzetu kule hawana maeneo ya kulima, sisi tunayo. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kutengeneza hela kwa utaratibu kama wa namna hiyo. Sasa basi, ili tuweze kuyafikia masoko, tunahitaji kuongeza uzalishaji uwe mzuri. Sio mnalima labda vimchicha mistari miwili, sasa mistari miwili utapakia kwenye ndege? Huwezi. Mavuno yanakuwa kidogo. Tunataka uvunaji mwingi, nyanya za kutosha, igagara ya kutosha, umuzimwa, mnavu, tunataka wote mlime, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mimi kazi yangu mimi ni kuwahamasisha mlime. Mkilima vizuri mkapata pesa, kwangu mimi ni furaha. Maana wakulima wangu wakiwa na furaha, na mimi kama waziri nakuwa na furaha. Lakini kukiwa na njaa, hata mimi mwenyewe kiti changu kinakuwa cha moto. Huwezi kujiita nani waziri wa kilimo watu wana njaa. Kwa hiyo hilo ningependa mlizingatie. Kwa hiyo sisi nimeagiza wataalamu. Huyu hapa, sogea bwana wakuone. Ndio injinia wetu anayesimamia miundombinu ya umwagiliaji kitaifa. Anatoka Tume Ya umwagiliaji ya taifa. Ameongozana na injinia wa mkoa wa Mbeya, yuko hapa. Huyu alikuwa anajua huku. Lakini kuna injinia wa huku ambaye kazi yake ni kuhakikisha huu mfereji unafanya kazi. Huyu. Kwa hiyo wewe kazi yako huu mfereji hii mifereji. Tukishaondoka sisi, panga siku, mtawasiliana na bosi wako, mje hapa, muje muone mwenyekiti wa halmashauri, muone mkurugenzi, waoneni mheshimiwa diwani, mwenyekiti, mje mkae pamoja, mshauriane nini mnaweza kufanya kuboresha skimu hii. Kama kuna mahitaji, mkisha tathmini, mkishafanya vizuri, najua injinia atatuambia ni kazi yao na ni kazi yenu. Tumekuleta huku, kipimo chako ni namna tutakavyoona mavuno yanayotokana na umwagiliaji. Hakuna mavuno na wewe mshahara utakuwa wa mwisho wa mwaka huu. Kwa sababu lazima tuone skimu za mkoa wa Songwe ziko wapi. Sisi tumekuleta kusimamia skimu, sio kusimamia kilimo kingine. Skimu za umwagiliaji ndio kazi tuliyomleta. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa mabadiliko mapya, tunataka kila mkoa, tunataka kila halmashauri iwe na afisa umwagiliaji. Kazi yake kusimamia skimu za umwagiliaji kwenye eneo husika. Kama atakuja kwako bwana, yeye ni skimu, wewe unamkabidhi zile skimu zako zote. Kama yuko mkoani, skimu za mkoa zote. Kuna desturi skimu nyingi hazifanyi kazi, zimejengwa zingine chini ya kiwango, zingine zimekufa. Ni kazi yao hawa kama mainjinia kuzifufua. Zisipofufuka na wenyewe wafe. Sasa watakuwa wanafanya kazi gani? Tutakuwa tunalipa mishahara ya nini? Sisi tunataka tulipe mishahara inayoendana na tija.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.